Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Sisi Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa Local Cage. Kwa namna nyingine tunaweza kusema tunajihusisha na masuala ya miundombinu katika ufugaji. Ili uweze kufuga ni lazima uweze kuimarisha miundombinu kwanza. Baada ya hapo ndipo uingie katika sekta ya ufugaji. Sasa watu wengi wanashindwa kufaulu katika hili swala la ufugaji kwa sababu hatua ya kwanza ya miundombinu inakuwa sio nzuri kwao, kwa sababu miundombinu unakuta ni mibovu na wao wanawekeza kiasi kikubwa cha pesa katika ununuaji wa vifaranga na ununuaji wa chakula. Ili uweze kufuga vizuri, kwanza ni lazima uanze katika miundombinu mizuri. Manake huwe na banda zuri ambalo litakuwa linapitisha hewa, linapitisha mwanga, lenye uwazi, lenye paa refu, ili liweze kuruhusu ukuaji wa kuku kwa wakati. Na pia lisiwe kizuizi au lisiwe linasababisha stresi kwa kuku na kufanya uhafifu wa uzalishaji katika kuku. Sasa local cage ni nini? Ni hizi ambazo mnaziona, maana yake tunaweza kusema ni kizimba ambacho kinakuwa mahususi au maalum kwa ajili ya kufugia kuku wa aina zote. Mfano kwa kuku wa mayai, ukitumia local cage inasaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu local cage kwanza inakuwa katika mifumo yote. Maana yake ni nini? Local cage inakuwa na mifumo minne. Kuna mfumo wa maji katika nipples, alafu kuna mfumo wa kinyesi ambao unakuwa umeweka bati zako za mwanga za plastiki. Kunakuwa na mfumo wa mayai ambao unaonekana mfumo wa mayai, kwa hata mayai yako yanapokuwa, kuku atakapokuwa anataga, mayai yatakuwa yakiteleza kusogea mbele ya keji. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako wewe ambapo unaanza kuvuna mayai, utakuwa unapita mbele ya keji then unaokota ile mayai, kwa sababu hizi keji zinakuwa katika mfumo wa slope kwa ajili ya kuruhusu mayai yaweze kuteleza na kusogea katika kikapu chake special kilichopo mbele. Pia tunakuwa tuna gata za chakula. Hizi gata zinakuwa zinatumika kwa ajili ya kulishia kuku. Maana yake nini? Kwamba uweze kutumia chakula chenye kiasi na usiweze kutumia chakula kwa kumwaga mwaga. Amini kwamba kwa sababu chakula kimepanda bei na chakula kinakuwa ndo issue kubwa, ili uweze kupunguza gharama za chakula katika ufugaji wako. Jambo jingine ni hizi bati za mwanga ambazo zinatumika kwa ajili ya ukingaji wa kinyesi. Unajua kinyesi kimekuwa ni sababu kubwa kwa kuku kuweza kupata magonjwa au maambukizano ndani ya banda kwa sababu ya kinyesi. Kinyesi kinapokuwa kinashuka kwenye maji ambao kuku wanakunywa au kwenye chakula, maanake kile kinyesi kama kitakuwa affected na magonjwa, kitakuwa kina maambukizi, kitakuwa ni rahisi sana banda lako kuweza kupata majanga, maambukizo ya haraka ya magonjwa kupitia kile kinyesi ambacho wengine watakuwa wamefanyaje, wameweza kunyea katika kile chakula au katika maji. Sasa unapokuwa unaweka kuku kwenye keji, tafsiri yake ni kwamba unawatenganisha wao na kinyesi. Kinyesi chao kitakuwa kinashuka chini automatically, kinadakwa na bati, baadaye kinakuwa unakikusanya, unaweza ukakihifadhi ili kusudi uweze kufanyia shughuli zingine za kilimo. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu viwili, kwamba kinyesi unakuwa na usafi wake ni mzuri na pia unaweza ukakikusanya kwa ajili ya matumizi mengine. Hii ndio faida kubwa kwa kutumia local cage. Na pia local cage unaweza ukatumia kama sehemu, unaweza ukafuma sehemu ikawa kama builder kwa ajili ya kukuzia vifaranga. Maanake katika hii cage kuna sehemu unaweza ukateua ikawa special kwa ajili ya kukuzia vifaranga. Kama unavyoiona hiyo chini ambayo tumeshaweka taa, hiyo ni special kwa ajili ya kulelea vifaranga. Vitakapokuwa basi hivyo vifaranga tutavipandisha juu kwa ajili ya kuendelea na ufugaji. Ndugu wapenzi watazamaji, endeleeni kufuatilia vipindi vyetu, endeleeni kusubscribe channel yetu ili tuweze kuwapa vipindi zaidi ya hivi. Karibuni sana katika Ufugaji Bora. Namba zetu hizo hapo, piga tuwasiliane.